Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ebana, uhali gani ndugu wana michezo na haujambo, karibu tuweze kukupasha habari mbalimbali za kimichezo zilizoweza kugonga vichwa vya habari kutoka hapa nchini Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Ebana, huko Young Africans kumenuka, huko Young Africans kumechafuka vibaya sana baada ya Mamelodi Sundowns kuweza kukaa chini na kujadiliana na kuweza kuitaka saini ya mchezaji Stephane Aziz Ki kutoka katika klabu hiyo ya Young Africans. Na kabla hatujakusogezea taarifa hii kiundani zaidi, ndugu mwanamichezo, tukukumbushe kuweza kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe kama bado hujabonyeza maneno hayo, lakini pia utabonyeza alama kengele itakayotokea pembeni yake ili wewe wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka. Lakini pia tuendelee kushukuru wewe ambaye tayari ushatuchagua kwa kubonyeza maneno hayo yaliyoandikwa subscribe. Ebana, baada ya Mamelodi Sundowns kuweza kukaa chini na kuweza kujadiliana kuhusiana na sajili mbalimbali ambazo wanahitaji kuzifanya, huku akiweza kutupia macho katika timu mbalimbali Afrika lakini hata nje ya Afrika, hatima yake kwamba wameweza kukaa na kujadiliana na kuweza kutupia macho katika klabu ya Young Africans kutoka Tanzania na kuweza kumtupia macho mchezaji ambaye ni tegemezi sana katika klabu hiyo ya Young Africans, mchezaji ambaye anafahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki, mchezaji ambaye anapendwa sana katika klabu hiyo Young Africans, mchezaji ambaye ni kama vile kichwa, ni mchezaji kama vile roho katika klabu hiyo ya Young Africans. Wameweza kutupia macho katika klabu hiyo na kuweza kumtupia macho ya mchezaji huyo Stephane Aziz Ki na kuweza kumuongelea na kuona kwamba ni mchezaji bora sana na ni mchezaji ambaye anafaa kuichezea klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns. Na hii kwamba inawafanya klabu ya Young Africans kuweza kukaa hatihati, kuweza kukaa juu juu na kuweza kushauriana hapa na pale na kuendelea kufikiria hapa na pale itakuwaje kama Stephane Aziz Ki ataweza kuondoka. Lakini pia tunafahamu kwamba Young Africans na wenyewe washatuma ofa yao katika klabu ya Mamelodi Sundowns kumtaka mchezaji ambaye anafahamika kwa jina la Marcelo. Kwa hiyo tunaona kwamba ni kama vile wanataka kufanya change, yani kwamba wanataka wamchukue Marcelo Young Africans, alafu na wenyewe Mamelodi Sundowns na wenyewe wamchukue Stephane Aziz Ki. Nadhani ndio itakuwa hivyo kwa sababu tunaona kwamba Marcelo na yeye mchezaji ambaye ni mzuri sana, ni tegemezi sana katika klabu ya Mamelodi Sundowns, japokuwa kuna viungo wazuri lakini naye ni kiungo mojawapo mzuri. Kwa hiyo tunaona pia Young Africans Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye ni tegemezi sana. Kwa hiyo tunaona kwamba labda wanataka wafanye change au itakuwa vipi hatujajua, lakini pia tunakumbuka kwamba Stephane Aziz Ki aliwasumbua sana Mamelodi Sundowns katika mchezo wa mwisho dhidi ya Young Africans ambao alikuwa anakamilisha hatua ya robo finali. Tutakumbuka kwamba Stephane Aziz Ki aliwasumbua sana katika mchezo huo, lakini pia baada ya mchezo huo kuweza kumalizika walimjadili sana Stephane Aziz Ki, walimjadili sana, walimuongelea sana, lakini pia katika mchezo huo tuliona kwamba Young Africans alikataliwa goli lake, lakini goli hilo Stephane Aziz Ki ndiyo ambaye alilifunga, lakini pia baada ya kulifunga likawa limeweza kukataliwa. Tunaona kwamba waliweza kumjadili sana, kwa hiyo umeona kwamba ni mchezaji ambaye anafaa sana, ni mchezaji ambaye ana performance nzuri, ni mchezaji ambaye yuko vizuri na mchezaji ambaye anafaa kuichezea klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo tayari wameweza kukaa chini na kujadiliana na kuweza kutuma ofa yao katika klabu hiyo ya Young Africans kuweza kumhitaji mchezaji huyo Stephane Aziz Ki. Na hili litakuwa ni pigo sana kwa klabu ya Young Africans baada ya Stephane Aziz Ki kama watakubali kuweza kumuuza, kama watakubali ofa hiyo ambayo watakuwa wameitoa Mamelodi Sundowns. Tutaona kwamba patakuwa kuna pengo kubwa sana ambalo sidhani kama linaweza likazibika, kwa sababu Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye yuko bora sana, ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa sana, ni mchezaji ambaye anaipa sifa sana klabu hiyo ya Young Africans. Ndugu na michezo, wewe unatoa komenti gani kuhusiana na swala hili kuhusiana na Mamelodi Sundowns kuweza kumhitaji Stephane Aziz Ki, lakini pia Young Africans, je, waweze kumtoa au la? Je, wataweza kukubali ofa yao au vipi? Dondosha komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe ndugu na michezo kama bado hujasubscribe, lakini pia usisahau kushare pamoja na kulike. Asante sana. Basi nasi hatuna la ziada, tukutakie tu siku njema ndugu mwanamichezo. Asante sana kwa kuweza kutufuatilia.